Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Ya, niko sawa, niko sawa, anza. So, you know I'm that girl mwenye mulizoea anakujanga live kulia. Every time I'm heartbroken, every time I go through something, nakuja nalia. You know, nimeishi kukua hivyo. Tangu kitambo nimeishi kukua ule dem tu. Okay, mi nakuanga na roho nyepesi, so mi hulia nikifanyiwa something, mi hulia. So that's me. Unaona? Mi hukuanga tu hivyo. So, nimeanalyze everything, chai yenye yote mmekunywa niko nayo hapa hivi. I have nimeziandika. Nimekuwa nikianalyze, naangalia one by one ndo nisikuje kuongea kitu yenye ijasemwa ama kitu yenye haiko in the picture ama ni create my own story. Una hang. Come on, kama na hang you just tap the screen. Kama na hang unanitapia tu, usiwache ni hang, si ndio? Yeah, so nimeanalyze, I have all the stories yenye mmepewa. Niko nazo hapa hivi na nimeandika. So kama moderator, turn off the comments. Turn off the comments. Focus. Nikiangalia comments si focus. Turn off the comments. Tafadhali na usifungue. Turn off the comments, yeah. Let me talk now. Nikikwambia u turn on, uta turn on. So, mi siwezi anza from 2025 tukirudi nyuma. Wacha nianze from 2023 venye imeanzwa. Juu nimeanalyze everything. So, venye tu nimesema hakuna mtu atakuja aseme hapa, akae chini aseme mimi nakuanga mtu mzuri, oh sijui nini. Obviously atakuja tu anitrash aseme venye mimi ni mbaya, venye oh nimempiga, sijui nimemuuma, sijui oh bla bla bla, pasi kuchoma, all that. But mtu hawezi kuja aseme chenye amekufanyia in return, you understand? So I'm here to talk. I don't care kama utakuwa side yangu, utakuwa side gani, I don't give a fuck about you. I'm here to talk my story na tuende nalo. Sawa sawa. So this is it. Mimi back in 2023 tukianza kudate. Tulianza kudate 2023, 2022 ikiisha dek, tukakuja kumove in 2023. Sasa ile kumove in kabisa, ile sasa mna date nini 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 nini. Tukianza tu hivi kudate, msee alipatanga, tukapata accident tukiwa pamoja. That was the time enye alivunjikanga mkono, mimi nikaenda kumsupport OC. Mkisema hapo hivyo, oh nimekuwa nurse sijui nini, niko hapo na take care hata kuliko mama yake bla bla bla, mkanitusi mkanitusi, but I was there because nampenda, you understand? So hivyo ndo tulianza kudate. Then venye tuliingia tu hivyo tukaanza kununua vitu kwa nyumba. So venye anasema nimesikia everything cause nilikuwa na analyze hapa hivi. Kitu yote yenye anasema naandika. Akasema wakati tulikuja kupatana ilikuwa watu wawili wenye hawana pesa. Kwanza hiyo ni uongo. Hatukuwa watu wawili wenye hawana pesa, yeye ndo hakuwa na pesa. Tuanzie hapo kwanza. Hakuna watu wawili walipatana hawana pesa. Mimi nilikuwa na pesa because I had a supporter mwenye alikuwa ananisupport that time, mwenye alikuwa ananikatia, and then mimi nikaamua nimtoke nichukue do kadhaa because I love this guy, let me go and date this guy, tuanze kununua vitu pamoja, you understand? So mi nilikuwa na pesa. Hivyo venye anasema mi sikuwa na pesa, ati tulipatana tu watu wa kugrow from grass to grace, mi nilikuja na pesa hiyo time, yeye ndo hakuwa nayo. So tulikuja kwa nyumba tukarent hapo Jomoko. Venye tulikuja tukarent hapo Jomoko, mimi nilikuwa na pesa mpaka kitanda yenye nilikuwanga nayo hapa hivi ya grey. Kama mnakumbuka hiyo kitanda yenye ilitoka hapa hivi niliuza. Hiyo kitanda ya grey mimi ndo nilinunua. I had money. Rent nilikuwa, yani mimi nilikuja na over 70K kwa hiyo nyumba. Ya kulipa rent na ya kununua kitanda nilikuwa nayo na kununua gas kwa nyumba. So hiyo mambo ya ati tuligrow, ati yeye alikuja kama hana shilingi na mimi nikakuja kama sina shilingi, hiyo nayo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuja na pesa, yeye ndo hakuwa na pesa juu alikuwa kwa streets, alikuwa anaishi na beshte yake. Yeye alikuwa tu mrando rando, leo ako hapa, leo ako hapa, leo ako hapa. Hivi hakuwa anajulikana kwenye ako, ako everywhere, ako all over. Unaona? So mimi nilikuja na do.
Kukuja na do tukasettle, tukabuy kitanda, nikabuy gas with me. Sasa hiyo ni pesa yangu kubuy kitanda, kununua gas, hizo zote. Nikakuja tukasettle, tukaanza tu hivyo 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 nini kidogo kidogo. Sasa venye tumeanza kudate, ametoka OC, tukaanza sasa kuingia live, kutap tap nini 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 nini. Mi nikapata tu mtu ananisupport, amenitumia do, akaniambia aje hiyo do nunua nayo something else. Unaona hiyo do, mi nikaenda nikanunua nayo TV ya Vitron, nakumbuka vizuri sana, nikanunua TV hivyo hivyo tu, tukakaa sasa tuko na TV. Kitu yenye kwa nyumba yangu TV ni yangu hiyo time sasa 2023, mkumbuke tuko 2023 juu hapo ndo alianzia na hapo ndo nitaanzia. Hiyo 2023 kitanda ilikuwa kwa hiyo nyumba ni yangu, kuka ilikuwa kwa nyumba ni yangu, na TV it was mine. You understand? Tukue clear hadi hapo sasa. So tumesettle, ametoka OC, mi namtekea, kila mtu anaona hapo hivyo. That time I was not even that ati kufamous kujulikana or anything, ati sana naweza flex nasema ati maybe najionyeshana, it is a like na fake ama na, like niko hapo there for clout. That time hata like najulikana, yes, but it's not that much kama saizi. Hata followers nilikuwa na like 100K, like sikuwa hata ati ile like ati mtu wa social media ati ile sana ati sana julikana naweza jigamba ati natafuta clout. Nilikuwa hapo hivyo genuinely because napenda huyu msee, unaona. So nikakuja tukakaa tukakaa nini nini, maisha ikasonga, maisha ikasonga hivyo tu, tukakuwa vizuri. And hivyo tu tukakuwa vizuri. And then kwa ring me, kama unaona niko live, wachana na mimi kabisa kabisa. Niko live naongea, usinipigie simu, don't call me, don't call me, msinipigie simu. So mimi nilikuwa wapi sasa? Huyu mjinga ananipigia simu. Haya, tukaendelea kudate, tukakuwa tuna masupporters nini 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 bla bla bla, tukakuwa na tunanunua vitu moja moja. Sasa ile like kama hatuna nini viti sijui nini hizo hizo. Sasa kiti ni alinunuanga ile viti yenye mlinonanga nao ya brown, sijui kama mnakumbukanga, wenye mmekuwa nini fans wangu mnajua zile recliners za brown zilikuwa yeye ndo alinunua. Sasa hiyo siwezi kataa juu hiyo yeye ndo alinunua na pesa yake, hiyo yeye ndo alinunua, ikakuwa ni viti. Comment section juu anaweza niambia kwenye nilikuwa nikikosea tena mtu na mtu asijaribu kunipigia simu mimi. Fungua comment section waniambie kwenye nilikuwa in case nisahau, mtu asini distract. Fungua comment section, fungua comment. Aya, twende nalo. Kama nitapigiwa simu na nikuwe distracted mnaniambia nilikuwa kwa viti. So yes, alibuy viti and then sasa sisi tumeishi pamoja, sasa tunaishi pamoja, sasa kila mtu ni ile kuleta vitu pamoja. So yeye alibuy viti, akabuy masahani, vikombe, hizo vitu ndogo ndogo, unaona. So sijaona comment yako nani Jennifer, umesema nikuweke moderator ama? So yeah, tukaendelea hivyo hivyo. Sasa ile like sasa si mna date obvious, mtaanza ku bring everything pamoja. Mkienda mtap tap, mtanunua vitu na mweke pamoja, kila kitu nini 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 hivyo. Mara sasa hii kudwell nini nini hivyo. Mara sasa hii kudwell in 2023 cause vitu za 2023 ati oh tulikuwa na fight, yes, tulikuwa tunapigana vibaya sana tena. Kwanza hiyo 2023 ilikuwa very toxic. Wacha sasa niwaambie, ilikuwa very toxic, ilikuwa very toxic, ilikuwa very toxic. We were fighting. Wacha mambo ya ati I was fighting him. Bro, kwani yeye hakuwa na nguvu ya kunipiga na ati mimi nilikuwa nampiga? Kwani yeye alikuwa kiwete? Alafu mko hapo hivyo tu ati alikuwa ananipiga. Yeye alikuwa kiwete. Was he kiwete nikimpiga? Yeye alikuwa amefungwa mikono. Una hang. Kuna mjinga alikuwa ananipigia simu na nimesema msinipigie simu. No, si net yangu, kuna mtu amepiga simu, nimenunua data mingi sana. Ni mtu amepiga simu. Nime nini ana call WhatsApp, sio nini normal call, mtu ana call WhatsApp. So sikizeni sasa, 2023 ilikuwa relationship very toxic. Yes, tulikuwa tunapigana, si nilikuwa nampiga ama alikuwa ananipiga, tulikuwa tunapigana.
Sijui mbona mumerukiwa hiyo part. Nimezinote zote nilikuwa nasikiza. Ati mimi nilikuwa nampiga, sijui namchoma, nataka kummwagia maji ama nataka kumchoma na pasi ama sijui namuuma. Mbona akai kuambia takataka umbwa? Wacha kunipigia simu. Kama uko hapo na ni watch na unanipigia simu. Si wacha kunipigia simu, si DND ananipigia WhatsApp. Mbona ananipigia WhatsApp? Wananiboj, wananiharibia nini? Wananiharibia chai. So 2023 ilikuwa very toxic. Hakuna party ya ati huyu alikuwa ananipiga, ati huyu alikuwa anataka kunichoma, ati huyu alikuwa anataka sijui kufanya nini. We were fighting bro.